Wapendwa ndugu zangu, sura hii imebeba unwani ya akina mama, inaitwa Suratul Nisa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya majina ya sura anapoyaweka ana lengo makhsus juu ya undani wa jina hilo. Ziko Suratul Baqara, sura ambayo ndio unwani ya kutajwa mnyama ng'ombe, lakini kuna sura imembeba tembo na kuna sura imebeba kiyama kama Al-Qari'a, lakini sura Mwenyezi Mungu kawaapia wanyama kama alivyowapia farasi, wal adiyati dhabha. Sura hii imebeba kina mama, pamoja na kwamba ndani kutakuwa na habari mbalimbali zinazohusu jamii, lakini habari ya mjini kama wanavyosema vijana wa leo, habari ya mjini ni kina mama. Hii sura ni sura ya kina mama. Ndugu zangu, jana tulitafsiri mwanzo wake sura hii aya moja, kisha tukagusia aya ya pili, na aya ile ilihusika sana na uumbaji wa Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam na mama yetu Hawa, na namna ya sisi tulivyopatikana. Tulizungumza kwa kadiri Allah aliyotujalia, si kwa urefu sana wala ufupi sana. Ama leo tunasoma aya ya pili inayosema wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu alkhabitha bitayyib wala taakulu amwalakum ila amwalihim wala taakulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Aya tukienda neno kwa neno kabla ya kuingia katika uchambuzi, Mwenyezi Mungu asema wapeni mayatima mali zao, wa atul yatama amwalahum, wapeni mayatima mali zao, wala tatabaddalu alkhabitha bitayibi, wala msizibadilishe zile mbaya kwa nzuri, yani mkabadilisha za kwenu mbaya mkawapa, alafu nyie mkachukua nzuri zao. Wapeni kama mlivyozipokea. Wala taakulu amwalahum ila amwalikum, wala msizile mali zao kwenye mali zenu, mkachanganya mali zenu na za kwao kwa kasdio la kuzila zile mali za watoto yatima. Kufanya hivyo, anasema Mwenyezi Mungu, huban ni madhambi, huban ni madhambi kabira yaliyokuwa makubwa. Neno huba ni ithmun, ni madhambi. Kwa hiyo ukiliona neno hii kalima arabia ala hadha shakli, juu ya muundo huu hubun, basi ujue ni ithmun kabir, madhambi yaliyokuwa makubwa. Sheikh Ibn Kathiri anasema katika maelezo, ya'muru ta'ala, Allah anaamrisha katika aya hii bidafu'i amwali liyatama ilaihim, kutoa ama kuwapa mali mayatima mali zao ambazo zimewekwa kwenu. Idha balaghu lhulma, pale wanapofikia ubaleghe, wanapofikia baleghe. Ndugu zangu, aya hii inaonyesha usimamizi wa yatima. Yatima hawajisimamii, yatima wanasimamiwa, na wanaweza wakasimamiwa na mtu ambaye ndani ya familia aliyetokana na baba aliyeacha watoto wale au mama aliyeacha watoto wale, ikawa ni mjomba msimamizi ama ikawa ni baba ambaye ni ndugu na baba wa wale watoto. Lakini pia aweza akapatikana mtu aliyehitariwa kuchaguliwa katika familia kwamba huyu atasimamia yatima hawa. Ifahamike kwamba katika kuwasimamia hawa mayatima, basi kuna umri ama kuna stage fulani wakifikia, basi pale tena usimamizi unahama kutoka kwa yule aliyewasimamia kurudi kwao wenyewe, kwa sababu tayari Wana mamlaka ya kujisimamia. Na wakati huo wewe baba ambaye msimamizi, au wewe msimamizi usiyekuwa baba, au wewe mjomba uliotokana na dada yao na dada yako aliyefishwa kaacha watoto hawa, laisa laka alkhiyaru bi an tuannifa amra alqiyami bihaqihim, kufanya uzito na kung'ang'ana katika jambo la kusimamia. Muda ule waite, uwafahamishe kwamba umri kina watoto wangu, wajomba zangu umeshakuwa mkubwa, haki ya kusimamia iko kwenu. Anasema tena wapewe kamila muwafara, ile mali ikiwa kamili iliyokuwa yote, usije ukabakisha kitu. Wayunha an akliha, na inakatazwa kuzila mali zile. Wa wad'iha ila amwalihim, na kuziweka kwenye mali zao. Wadhammiha, na kuzikusanya ila amwalihim, kwenye mali zao hao wasimamizi. Yani akaichukua ile mali, kwa mfano aseme nafanya nao zoezi hili la kuweza kuwasimamia, kwa maana nitafanya nao biashara kwenye mali hii. Yani kana kwamba wewe ulikuwa na mali yako na biashara zako, ukachukua na ile mali yao milioni 10, milioni 30, ukasema nazalisha kwenye biashara yangu, tutaendelea na wao na nitakuwa nikiwapa matumizi, nikiwapa mahitajio wanayoyahitajia. La, wape mali zao, alafu jambo la kwamba mwende pamoja kwenye shirika hilo basi liwe kwa khiari yao wao, kwa sababu washakuwa wakubwa, wanajua zuri na baya. Naam, Sheikh anasema walihadha, na kwa hili ndipo aliposema Mwenyezi Mungu, wala tatabaddalu alkhabitha, msije mkabadilisha mali mbaya bitayibi, kwa zile nzuri za kwao, msifanye hivyo. Qala Sufyanu Thauri, mmoja katika wanazuoni wakubwa anaitwa Sufyanu Thauri, an Abi Saleh, naye apokea maneno kutoka kwa Abi Saleh yasemayo, la ta'jal birrizqi alharami, usiwe ni mtu wa kupupia na kuharakisha riziki ya haramu. Manake ndugu zangu, sisi maumbile yetu ni tamaa. Mali unayo, lakini mali ndogo imewachwa pale kwa watoto wa marehemu, inaweza ikawa ni sababu ya kukutia tamaa ya kuiharakishia ile uchukue ili uiendeleze ama uile katika mali zako. Sasa anasema usije ukaharakisha katika jambo la haramu, si la mali hii, bali jambo lolote la haramu usije ukaharakisha. Anasema kabla an yaatiyaka rizqu alhalal, kabla haijakuijia riziki ya halali, huenda ukatulia ukafanya subra, wale wale watoto wenyewe watasema, baba, kwa kuwa umetulia vizuri, umeweza kutusomesha, umesimamia mali yetu mpaka tumeikuta, twaomba uendeleze usimamizi huu na sisi tuko na wewe. Chagua baba, kama hii mali iwe pamoja kwa shea au sisi tumekuridhia. Hili jambo latokea kwa sababu wewe haukuwa tamaa. Na hili ndilo linalotuharibia watu wengi katika maisha yetu, si kwa yatima tu. Ndugu akakuwekeza mali kidogo ili iweze kutunzika kwako, lakini kuna baadhi ya watu huila ile, na akaja mtu akamwambia, kwa sababu hawakuna maandishi, hukulipi pesa bwana, uwe na adabu, uwe na hofu. Anamwambia usije ukawa unaparamia paramia watu tu, uliweka nini hela yako wewe, lete maandishi. Mtu anadhulumu. Lakini kuna mwingine kaekezwa, hakuwa na nia kudhulumu, lakini kaitumia ile mali. Na amana bwana, amana inatakiwa ikutwe vile vile, na dalili ya uumini na unafiki ni amana, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiqi thalathatun, alama za mnafiki ni tatu. Miongoni mwa hizo tatu, wa idha itumina khana, akiaminiwa anafanya khiana.
Amana itunzwe, iwe pesa, iwe ni mke wa mtu umewekezwa, bwana mimi nasafiri, mke wangu na kuamini, anta min ahli salah, wewe ni katika watu wanaonekana una wema, ishi na mke wangu, mimi nasafiri. Wewe unaacha kutunza amana ile umeaminiwa, unamgeuza kuwa ni mke wa pili. Lakini mwingine, binti huyu, na kuomba ndugu yangu nipelekee shule akasome huyu binti wa watu, hafiki salama kwa sababu ya khiana unaifanya. Mpe huyo yatima mahzulan, alghanamu mahzul ni kondoo ama mbuzi aliyekondeana, ukachukua ukampa, ukachukua wewe samini aliyenenepa aliye na mafuta. Watu wayafanya haya kwamba huyu sasa ameshakuwa mkubwa, na wewe labda ulikuwa na wewe mifugo ile imechanganya, unachukua vile vilivyokondeana, unamwambia bwana, mwanangu, hivi ndivyo nilivyoachwa na mzee wako, hachukua. Bali yataka hata kama wewe ulikuwa wa kwako ndo wazuri, basi umpe yeye. Hii ndo adala, kwa sababu yeye alikuwa ni mdogo, haelewi lolote, hajui namna ambavyo walikuwa wakilelewa hawa wanyama. Sasa mpe waliokuwa wazuri. Naam Sheikh. Naam, maana yake. Na pale imeondolewa ile illa ambayo ni hamza ile kwa katikati, harfu la illa imeondolewa kwa sababu unapoijenga kwenye mukhatab inakutana na te. Ikikutana na te panakutana sukuni mbili, sukuni mbili. Ile khiftum yenyewe kwa kuwa ikishasomwa khif itaingia ye, ndio maana madhi yake ikaingia kisra ikawa khiftum. Na haya ni mambo ya wale wenye kusoma lugha. Kwa hiyo wa in khiftum, iwapo mtahofu nyie, mtakuwa na hofu, yani mukhatabun, sisi tutazungumza na Mwenyezi Mungu, mkiwa na hofu, alla tuqsitu fil yatama, kwamba hamtokuwa waadilifu katika mayatima. Hapa itabidi mpasikilize vizuri sana. Fankihu ma taba lakum minan nisa, basi oweni wale wanaokupendezeni nyie kunako kina mama. Kwa nini wametajwa mayatima? Kwamba mkihofu kutokuwa waadilifu nendeni mkaoe. Maanake hapo ina maana nendeni mkaoe wale waliokuwa wazuri miongoni mwa kina mama, mathna wawili, wa thulatha watatu, wa rubaa na wanne. Fa in khiftum, na kama mtahofu, alla taadilu, kwamba uadilifu hamtouweza, fawahida, basi oweni mmoja, au ma malakat aymanukum, au wale waliomilikiwa na mikono yenu ya kulia ya kuumeni. Dhalika, hilo adina, lina ukaribu zaidi wa kufanya uadilifu, alla taulu, ili msije mkachupa mipaka. Haya ni maneno neno kwa neno. Tuingie katika uchambuzi wa hii, kwa nini imeanza katika sura hiyo?